Wafugaji wa nyuki wilaya Tanganyika mkoani Katavi watanufaika na uwekezaji wa kiwanda cha kuchakata asali kitakachosaidia kuongeza thamani ya asali yao na hivyo kupata soko nje ya nchi. Mkurugenzi wa taasisi ya QP Upendo Honey Tanzania, Isabella von Oitezen, amezungumzia nia ya kuwekeza katika eneo la msitu wa Tongwe Mashariki baada ya kuridhishwa na misitu ya asili iliyopo katika eneo hilo. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Adolf Mbata.
Akizungumza na madiwani wa halmashauri ya Mpanda kueleza nia ya kuwekeza katika msitu wa Tongwe Mashariki, Isabella von Quetezen anasema kama wakikubaliwa kutumia maeneo hayo, wana mpango wa miaka 5 kuhakikisha wanazalisha asali ya kutosha, ikiwa pamoja na kuzalisha zaidi ya tani 1 kwa ajili ya soko la nje ili kunufaisha wakulima.
Kwa hiyo hapa katika wilaya ya Mpanda na Tanganyika kwa kweli kuna fursa nzuri sana katika misitu, na soko letu ambalo tunalilenga ni soko la nje na hasa soko la mazao ya wanaitwa organic. Pengine mmeshajua neno la kilimo hai. Sisi tunataka tufanye ufugaji wa nyuki hai, ambao ni ufugaji wa nyuki iliyothibitishwa kuwa hakuna kemikali yoyote.
Nazungumza na mbunge wa jimbo la Mpanda Magharibi Moshi Kakoso pamoja na mkuu wa wilaya ya Tanganyika Saleh Muhando. Je, wanapokeaje azma hiyo ya mwekezaji?
Wananchi wangu wa wilaya ya Tanganyika waipokee hii fursa ambayo itawasaidia, kwani mwekezaji ana dhamira ya dhati kuhakikisha tunalinda mazingira, lakini tunawasaidia wananchi kiuchumi. Fursa zilizopo kupitia vikundi vya wananchi ambao wako tayari kushirikiana na mwekezaji. Ameweka bayana kwamba atavisaidia vikundi vinavyozunguka mradi, atahakikisha mazao ambayo wanawekeza yanapatiwa na kukuzwa thamani yake.
Tunataka sasa wananchi wetu waweze kufundishwa ufugaji wa kisasa wa nyuki, ambao tunasema ufugaji wa nyuki hai, ambapo sasa unakuwa na nyuki ambao unawafuga na wanatoa mazao ambayo yanakuwa hayana ile asali, inakuwa na kiwango kidogo sana cha athari za, inakuwa na kiwango kidogo sana cha maji, labda nini, viwango ambavyo vinahitajika.
Bruno Nicholas ni afisa nyuki wa wilaya ya Mpanda pamoja na diwani wa kata ya Kalema Michael Kapata wanazungumzia jinsi wakulima wa zao hilo watakavyonufaika.
Mpanda ni ina ubora wa kiwango cha juu, kwa sababu tunaongeza kwa kuthibitisha, kwa sababu kila mwaka tunapeleka sampuli za asali kwenye maabara ya Ujerumani, ambao hiyo maabara inaruhusu, imethibitishwa na Umoja wa Mataifa kwa kila asali itakayopita pale itauzwa nchi yoyote. Kwa hiyo tunapeleka na kila mwaka tunapata asali, tunapata certificate au cheti cha uthibitisho wa ubora wa asali yetu.
Na sasa hivi serikali ya sasa hivi ni serikali ya viwanda. Kwa hiyo kupitia na kampuni hii kutuwezesha kiwanda, tutakuwa na uhakika wa kuwa na soko la uhakika la kuuza asali.
Kutoka